So ladies and gentlemen, maswala mazima yanayoendelea ndani ya nchi ya Mexico ni maswala ya kuhuzunisha, ni swala la kustaajabisha, ni swala ambalo linapaswa liongelelewe dunia nzima, ni swala ambalo linapaswa liwe kama funzo kwa serikali zote hapa duniani. Nikukumbushe tu ya kwamba siku ya tatu leo nchini Mexico, kama tunavyojua dunia nzima ya kwamba nchi ambayo ni moja ya nchi ndani ya South Africa, South America sorry, ambayo inashukiwa kuwa ndio inaongoza kwa usambazaji wa madawa ya kulevya ama ndio nchi ambayo inakushukiwa ya kwamba insecurity yake, usalama wake ni mchache mno sana, ni nchi ya Mexico. Na kitu ambacho kinaendelea Mexico sasa hivi kinathibitisha maelezo hayo, baada ya kwamba yule ambaye ndio kiongozi wa genge kali ambalo alikuwa anahudumu kwenye masuala mazima ya kusambaza madawa ya kulevya nchini pamoja na nje ya nchi ya Mexico aliweza kuwekelewa mikakati na polisi wa ndani ya Mexico, naye wakamshoot ama kumuua na kumtoa uhai wake pale ile siku ya juzi, ambapo genge lake lilikasirika, ambapo alikuwa ako na genge takriban nchi nzima sehemu tofauti tofauti, ambapo genge lake lilikasirika na kuamua kuingia barabarani, mijini, vijijini na kuamua kuchoma na kupiga na kuua na kukatakata watu na kukataa maswala mazima ya kusikiliza serikali. It's so sad to see this happening. I saw this video 2 days now. Nikasema I don't want to talk about this because it's in Mexico. But again I said we need to discuss on this tuweze kuona ni kitu gani, kwa sababu something that came to my mind, kitu ambacho ilinikuja kwa kichwa yangu nikaanza kujiuliza, nikasema does it mean ya kwamba huyu jamaa aliyeuliwa ambaye ndo alikuwa ni mkubwa wa kusambaza madawa ya kulevya ndani ya Mexico alikuwa na nguvu sana zaidi hata kuliko rais wa Mexico, ama ni yeye ndo alikuwa na nguvu sana hata kuliko ile serikali yenyewe? Because hawezi ukaniambia kwamba yeye ni mhalifu na yeye anaharibu watu kwa kutumia nguvu ya madawa ya kulevya, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa ameuliwa, instead watu waweze kufurahia na kushangilia na kukubali ya kwamba huyu ndio mtu ambaye alikuwa anatupotezea watoto wetu, huyu ndio mtu aliyekuwa akiharibu nchi yetu. Instead watu wana protest dhidi ya serikali na kuambia serikali, kwa nini umemuua mtu wetu? Kwa nini umetekeleza mauaji kwa mtu wetu ambaye tunamthamini na anatuthamini? Kwa sababu guys, let me tell you that this guy, according to those people ambao wanamfahamu na kumjua, ambao wameweza kumuongelelea mpaka sasa, ni mtu ambaye alikuwa ako na kikosi kikubwa sana ambacho kilikuwa kinasaidia hata wananchi wa Mexico. Lakini mwisho wa siku ukiangalia msaada ambao alikuwa anakiusaidia watu wa Mexico ni msaada ambao watu wengine waliuona ni msaada usiokuwa na thamani, kwa sababu anawasaidia kupitia pesa ambazo amezipata kiuharamu, ambazo ni za kutumia kuuza madawa ya kulevya. Hivyo basi watu wengi wakawa wanazungumza na kusema kwamba ni bora yeye ambaye anauza madawa ya kulevya na kusambazia watu pesa ili ziweze kuwasaidia kuliko wale ambao ni wanasiasa wanaowaibia wananchi pesa na hawapelekei hizo pesa kutumia, wananchi wanateseka. Lakini hapa kwa KG Chipande nitakwambia kati ya wote hakuna aliyekuwa na ubora wowote kikweli. Though we don't support anyone to be killed, while we don't appreciate or we are not happy, hatufurahii yani kwa mauaji ya huyu jamaa, na vile vile pia hatufurahii kwa kusherekea kwa watu ndani ya Mexico, ama not kwa kusherekea but kwa watu ndani ya Mexico kwa kulipua malipuzi ya kuharibu kwa minajili ya kwamba huyu mtu ameweza kuuliwa, because this a protest ambayo inaendelea ndani ya Mexico kwa sasa ni kwa sababu kuna jamaa wao ambaye ameuliwa, ambao yeye alikuwa ana nguvu zaidi ya kiongozi, na ikumbuka kwamba ni the same person ambaye pia vile vile alikuwa ndani ya jeshi la polisi ndani ya Mexico na anajua vitu vyote ndani ya Mexico. Ameweza kutafutwa mara nyingi kadha wa kadha, ameweza kuitwa kotini rumande ili aweze kujibu mashtaki, lakini jamaa amepenyuka kote kote mpaka mwisho wa siku, siku zake 40 zikafika, Ambazo zilikuwa ndo za mwizi na umauti wake ukamfikia. Kiukweli kabisa ni jambo ambalo tunatarajia na kulifuatilia kwa karibu hapo kwa KG Chipande, tuweze kuona ni kipi ambacho kitatokea, kwa sababu hata serikali yenyewe sasa hii inaendeleza kukamata wale watu ambao walikuwa karibu sana na huyu jamaa. Hata jana tuliweza kupata habari nyingine, na usiku hapa tukaona kwamba huyu jamaa mtoto wake wa kwanza pia vile vile ameweza kukamatwa na serikali ya Mexico ili aende kujibu mashtaka yanayoendelea, kama yeye ni mmoja wa watu wanaochochea vita hivi ambavyo vinaendelea ndani ya Mexico. Lakini ukweli kabisa tuseme tu ya kwamba madawa ya kulevya yako na nguvu sana, na hata ukiangalia, sitaki kutaja specific country, lakini ukiangalia sana sana wale ambao wanafanya hizi biashara wengi wao wako na nguvu zaidi ya serikali, ama wako na nguvu ndani ya serikali, ama ni baadhi ya watu wanaopanga serikali, na ni watu ambao ni matajiri, mataikun, ni watu ambao huambii kitu, ni watu ambao wako na wafuasi wengi, ni watu ambao wanaheshimika, ni watu ambao ukiwaona huwezi dhania kwamba ni hao, lakini ikifika usiku ni hao. Kikweli kabisa, I don't want to speak a lot on this, I don't want to mention anyone on this, I don't want to give any example about this, but what I want to say about this, let's be very careful with the people that we are working around, because we don't know them, na hawatujui na hatujui ni ajenda gani na ni kazi gani wanayoifanya. So don't see anyone that is rich na wewe utazamie ya kwamba utatamani maisha yake ya utajiri ambao ako nao, wakati hujajua ni kipi ambacho kinamfanya yeye awe tajiri, na kufuatana fuatana naye sana sana pia itaonekana ya kwamba ile kazi anayoifanya yeye ni kazi ambayo wewe pia unaifanya. So kama yeye anafanya kazi ambayo sio salama na inapaswa ichukuliwe sheria, basi huenda wewe pia ukawa miongoni mwa wale watu ambao wataathirika kwa utafutaji wa huyu jamaa ambaye atakuwa akitafutwa. So there are a lot of lessons to learn in Mexico, na sisi ni watu wazima, let's take an action on this.
La desgracia de la gente aquí toda. Mucha desgracia en este lugar. Miren. Ay, qué feo.
No mames. ¿Están bien?
Gente corriendo.
Image choc au Mexique.